Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farala siyama ramadhana linakuna minal muttaqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wana darsa, bado tuko katika mwendelezo wetu wa mkarara wetu mabadii fiqhi aswaumi, na leo hii tunaondokea ukurasa nambari ya 44 katika mada isemayo man'u damil haidhi, kuizuia damu ya haidhi. Ndiyo mada ambayo inaondokea swali letu. Ni sehemu ndogo ambayo itakuwa ina takriban ya maswali kama mawili hivi. Man'u, kuizuia damil haidhi, damu ya haidhi. Sin swali linauliza hivi: ma hukmu, ni ipi hukmu tanawuli almar'a, ya kutumia mwanamke, kutumia kwa maana ndo kama kula, dawaa, zile dawa, tamnau, zinazozuia, bihi, kwa hiyo haidhi, nuzul aladati, kushuka ile ada ya mwezi, hata tukmila, mpaka akamilishe swauma shahri Ramadhana, funga mwezi wa Ramadhani. Tujalie kuna dawa hizo na zipo, ni ipi hukumu ya kutumia? Pengine anahisi anakwepa swali la kuja kulipa, labda mwenyewe anavyohisi hivyo. Kwa hiyo ni ipi hukumu? Je, kwamba funga yake itakuwa haiswihi au jambo hili lina mtazamo gani? Maana tuko dunia ya kisasa zaidi. Kwa hukmu tanawuli almar'a, ni ipi hukumu? Asili ya filu tanawala ina maana nyingine kula, kwa maana ndo kutumia dawaan, dawa yoyote, tamnau, inayozuia, bihi, kwa dawa hiyo, nuzula aladati, nuzula kushuka aladati, adati shaharia, tunakusudia ile ada ya mwezi hapo, hata tukmila, mpaka mwenyewe anahisi akamilishe swau mashahari Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani, kwamba anatumia dawa hizo. Jim, jawabu la basa, hakuna tatizo, bitanawuli almar'a, lakini kuna masharti tutaelezwa. La basa, ingawa sio utaratibu tutaambiwa. La basa, hapana tatizo, bitanawuli almar'a, kwa kutumia mwanamke, hadha dawa, dawa hii, bistisharati, lakini kwa ushauri, tabibi muslimin, wa daktari Muislamu, thiqatin, tena thiqatin, tena muaminifu mkweli. Tushafahamiana hapo eh? Kwa nini apate ushauri? Kaila yadhuraha, ili lisije likamletea matatizo, kumletea madhara, isije kamletea madhara hadha dawa, hii dawa. Kama ndo alivyomshauri daktari, unaweza kutumia. Maana yake akikukataza kiwa kina madhara, hutakiwi kujidhuru. Uislamu unasema la dharara wala dhirara, hakuna kuleta madhara la mtu kujidhuru. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo la basi, hapana tatizo, bitanawuli almar'a, kwa kutumia mwanamke hadha dawa, dawa hii, bistisharati, kwa ushauri, tabibi muslim, wa daktari Muislamu, thiqatin, mwaminifu, thika mwaminifu na mkweli. Maana sikuwa anakupambia kitu kumbe anataka dawa zake zitoke tu. Tushafahamiana hapo eh? Kaila yadhurraha, ili isikamletea madhara hadha dawa, hii dawa. Walakin, lakini la nansahuha lidhalika, sisi hatumshauri mwanamke juu ya kufanya swali hilo. Tushafahamiana hapo eh? La nansahuha, maana nasaha ni ushauri, lidhalika, kufanya hivyo, kwa sababu kuacha ibada yoyote aliyoitaka Mungu ni ibada, kwa unapata thawabu kwa ile kuacha tu peke yake unapata thawabu. Kwa bora ukubali kupata thawabu pia na ile nayo ni nini. Lakini mwingine anaona ah, umeita kwa masiku mengi, je nilipe yote nini? Ama mujarradi ya funga itakuwa ni sahihi, lakini ikiwa haitokuletea madhara. Lakini pamoja na hivyo hushauri kufanya hivyo tayari hapo eh? Kwa sababu madhara mara nyingi yanaweza kuwa ni mengi. Sin suali, ma hukumu dami nazili, sasa nipi hukumu ya damu yenye kushuka? Nazil ismul fa'il ya nazala, kushuka kwa maana kuteremka. Baada tanawuli, baada ya mtu kula, ndo kutumia hububi, vidonge, habatu hububi, vingi vidonge, mana'il haidhi, vya kuzuia haidhi, mtu ndo katumia hivyo vidonge. Sasa kuna damu ambayo tujalie ikitokezea, hii damu ina hukumu gani? Unaweza kuona mambo ambayo hayawezekani, lakini yapo. Jim, jawabu, idha kana damu ladhi, itakapokuwa ile damu ambayo nazala imeshuka, baada tanawuli, baada ya kutumia kwa maana ndio ile kula eh? Hububi, vidonge, mana ilhaidhi, vya kuzuia haidhi, Itakapokuwa ile damu ile huwa damu al-adati al-ma'ruf, itakapokuwa ni damu iliyokuwa ya kawaida, yani al-adati al-ma'rufi, yenye kawaida ya kufahamika, bisifati, kwa sifa yake ile damu, lilmar'ati, kwa mwanamke, ile damu itakapokuwa inafahamika, fahuwa damu haidhi, itakuwa hiyo ni damu ya nini? Ya haidhi. Mi damu ina sifa za kihaidhi. Kwa hiyo kama ni haidhi, yajibu an tatruka, italazimika aache athnaa nuzulihi, wakati wa kushuka ile damu, aswalata, kuswali hatakiwi, wasoma na kufunga. Hukumu ndio ile ile. Tushafahamiana hapo eh? Kama imethibiti hasa hii ni haidhi safi, hata kama ametumia hivyo vidonge, basi anatakiwa, itahesabiwa hiyo ni haidhi. Kwa anatakiwa aache kufunga athnaa. Mara nyingi likitumika neno athnaa inakuwa kitu kinaendelea eh? Ukisema athnaa al-khutba, wakati wa khutba, athnaa ad-darsa, wakati wa darsa inaendelea. Ndio maana yake athnaa nuzulihi swala, wakati wa kushuka kwake, yani aache nini? Kuswali, kwa sauma na kufunga. Sasa kuna wakati pengine ikawa haieleweki ile, kwa mujibu wa sifa haieleweki, kwani haidhi haina sifa hizo. Wa idha kana damu ghaira dhalika, itakuwa damu isiyokuwa hiyo, fala yu'tabaru dama haidhi, itakuwa haizingatiwi damu ya haidhi, kwa sababu si kwamba ndio itakuwa ndio nifasi. Kwa hiyo fayajibu alaiha, italazimika kwake antusali, ya kuswali, watasuma na kufunga, liannahu, kwa sababu nazala bisababi alhububi, ile damu imeshuka kwa sababu ya vidonge, itazingatiwa hivyo, pengine vimemuathiri. Tutafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ama ikidhihiri kuwa ni haidhi safi, basi hukumu ni ile ile. Kwa hiyo kwenye masala haya usipate tabu. Ikiwa ni kitu kimedhihiri kama ni hukumu ya haidhi, maana yake itakuwa ni haidhi. Kwa hiyo maana yake ambayo hataki kuyafanya kwenye haidhi ndo hataki kuyafanya hayo. Lakini ikiwa si hiyo, itazingatiwa kama ni ile sehemu ya damu ya ugonjwa. Kwa hiyo atazingatiwa, anaweza kuyafanya yale ya kisheria. Tushafahamiana hapo eh? Kuna sehemu tuimalize mpaka hapo. Mlango mwingine, saumul hamili, funga ya mwenye mimba, ambapo ni sehemu muhimu, ni swala ambalo watu wengi huulizia. Walmurdi'i, na mwenye kunyonyesha. Hawa ikoje? Jua swali la upande wa funga. Sin suali, pana maswali, swali moja tu. Hal yajuzu lilhamili, je, inajuzu kwa mwenye mimba, mara nyingine huitwa hubla eh? Antuftira, kufungua mchana wa Ramadhani, kwa maana kula mchana wa Ramadhani, idha khafat, atakapoogopea, ala nafsiha, juu ya nafsi yake, kwamba mimi nikifunga nitapata madhara. Yule mwenye mimba inawajibika, ni kwamba kwake inakubalika, maana kikawaida inavyotakiwa afunge, lakini kama kuna dharura hawezi. Ndio hili tunalolizungumza, tushafahamiana hapa eh? Mwenye mimba na mwenye kunyonyesha kikawaida anatakiwa afunge, kama hawawezi, fursa ruhusa ipo tayari hapo eh? Lakini tu kutakuwa kuna vitu muhimu anatakiwa avielewe. Kwa hali ya juzu lilhamili, je, inajuzu kwa mwenye mimba antuftira, kula mchana wa Ramadhani, idha khafat ala nafsiha. Hapa haikusudi ndo kuftari pale jioni, kufutari mtu yote huftari, tushafahamiana. Manake kula mchana wa Ramadhani, idha khafat, atakapoogopea, ala nafsiha, juu ya nafsi yake, au ala janiniha. Janin ni mtoto aliye tumboni ambaye hajazaliwa, ndiye anaitwa kwa Kiarabu janinu. Ya kuogopea, maana mara nyingine anaogopea yeye tu, mimi nitapata madhara, si mtoto. Na hapo pana hukumu mbili. Ikiwa mwenye mimba na mwenye kunyonyesha anaogopea nafsi yake tu, si mtoto wake, ipo hukumu nyingine kidocho itatofautiana. Na ikiwa anaogopea kile kilicho tumboni, ima huyu anayenyonyesha huyu mtoto wake, pia ipo hukumu. Ni muhimu kweli kweli kufahamu. Tayari hapo. Jim, jawabu: yajuzu lilhamili, inajuzu kwa mwenye mimba, kwamba ndo inakubalika eh? Ndo maana yajuzu antuftira, tayari hapo, kula mchana wa Ramadhani, idha khafat, atakapoogopea, ala nafsiha, nafsi yake, kwamba akifunga atapata madhila, matatizo. Wala itama alaiha, wala hatoi chakula, ndo hatoi fidia kwa lugha nyingine, tayari hapo eh? Illa annahu, isipokuwa hakika mambo yalivyo, yalzamuha, itamlazimu yeye yule mwanamke aliyefungua kwa kuiogopea nafsi yake mwenyewe, afya yake, tushafahamiana, antaklia, kuja kulipa, ma aftaratuhu, pale alipokula, kama siku 5, kama mwezi mzima, ndo hiyo aje alipe. Hapa pana hali moja kwanza, kama utaipeleleza, twende na maelezo yanayokuja, utaziona hali mbili hizo tofauti.
Wa idha khafat ala janiniha, lakini atakapoogopea juu ya mtoto wake aliye tumboni, fakat, bas yeye mwenyewe anasa kwa mimi sina tatizo, huyu mtoto tu, jaza laha, itajuzu vile vile kwake antuftira, kula mchana wa Ramadhani. Lakini kuna mawili hapa yatampata. Wa alaiha, juu yake, antutima, kutoa chakula, anikulisha chakula, miskina, maskini mmoja, an kulli yaumi, kila siku tena, watakli, ajalipe, maaftarathu, alipopafungua ndo alipopa. Shafahamiana. Pana hukumu mbili, mwenye mimba na mwenye kunyonyesha. Tushafahamiana hapa, wana hali mbili. Ikiwa anaogopea kwenye afya yake tu yeye mwenyewe, kama ni mama sawa, awe ndo ana mtoto ananyonyesha, mwenyewe anajiogopea ye, au ana mimba, basi inaruhusika kula mchana wa Ramadhani, wala halipi fidia, isipokuwa anakuja kulipa masiku tu aliyoyala. Tushafahamiana hapo. Lakini ikiwa anaogopea juu ya mtoto wake, sawa awe janini awe tumboni au yule anayenyonyesha, na mambo mawili. Tushafahamiana hapo. Kwanza, wa alaiha an tutima, ina lazima ajatoe chakula na kulipa zile siku. Kwa hiyo wakati ule analipa kwa kadiri ya siku anazolipa, utoe na kibaba kimoja cha chakula. Unaweza kuona mbona imewekwa ngumu, naogopea juu ya mtoto wangu, mimi mwenyewe ndo uafueni. Tufahamu, ndo sheria za Mungu tayari zilivyo, na yote ina hikma ya kufanywa hivyo. Tutafahamiana hapo. Kwa hiyo ikiwa umeogopea, swali linakuja sasa, ikiwa naogopea afya yangu na mtoto, mawili panaweza kuja maswali kama hiyo. Ikiwa ni hivyo, bado sheria itakupeleka kwenye huyo mtoto, manake fidia na kulipa bado inakuja huko huko, itakuja kwa huku tayari hapo. Ukiingiza na mtoto ujue huku iko. Tushafahamiana. Sasa cha msingi mtu awe mkweli tu, kwa sababu mara nyingine mtu anakuuliza swali hili, ukianza kumfungulia mlango anaona do, bora nitokee kwa huku, naogopea afya yangu tayari. Sasa mtu awe mkweli. Kama yale maswali ya talaka, talaka hizi nyingine zinategemea na nia. Sasa mwingine ukimwambia ikiwa umekusudia, mwingine kwa anatokea kwa kule kule ulikokusudia, japo anajua uongo uko hivi. Kwa mtu awe mkweli jua hili. Kama anaogopea nafsi yake, hutoi fidia, utakula na utakuja kulipa tu zile siku. Lakini kama umegopea mtoto, sasa janini yuko tumboni na watu kwa mwenye mimba au murli anayenyonyesha kwa yule mtoto wake, tayari hapo, basi hapo uje ulipe hizo siku pamoja na kutoa fidia ya chakula kwa kila siku unaofunga, umpe maskini mmoja kibaba kimoja cha chakula, ambacho tutakuja kuelezwa hicho kibaba sasa kinakuwa kama vipi, kwa sababu haijaja hadithi ya moja kwa moja kwamba kibaba labda kilo ngapi, bali wanazuoni wamefanya makiso, tutakuja kuambiwa hapo kibaba kimoja ni sawa na viganja vya mtu aliyekuwa mkamilifu, yani viganja vyake vili vilivyojaa. Sasa baadhi ya wanazuoni wakachukulia kama labda tuseme kama kilo moja kasorobo hivi, tuseme inatembea kama humo humo, tushafahamiana. Au wengine wamechukulia kama ni nusu pishi hivi wameichukulia, na maana makadirio aliyofanywa. Kwa mfano kama leo unalipa utoe leo, na la haitakiwi kwamba uweke utoe vyote kwa siku moja. Mfano siku 10 unatoa vyote siku moja. Leo unalipa ujue unatoa ile fidia kwa maskini, tushafahamiana. Lakini anasawal murli, tunamalizia na mwenye kunyonyesha kalhamili, nendo vile vile kama mwenye mimba, fil hukmi, katika hukumu hiyo hiyo anaweza kufungua, tushafahamiana. Lakini hukumu ndo vile vile kwamba mwenye mimba naye kama alikuwa anajiogopea nafsi yake hatoi chakula, atakuja kulipa. Lakini kama anaogopea nini, huyu mwenye kunyonyesha murli, kama anaogopea mtoto wake tayari hapo basi ndo kuna mawili yale yatampata kama mwenye mimba, kwa maana bidi aje alipe pamoja na kutoa nini, fidia. Tushafahamiana hapo kwa kadiri ya siku alizozila, tushafahamiana. Maana mwingine pengine si mwezi mzima, mwingine pengine nusu, pengine kawahi kufunga kwa saa atakwenda vile vile, sio kwamba labda pengine kawahi kufunga tena ale kule yote na vaji atoe fidia, atafanya pale alipokula. Inabidi hesabu lazima ijue. Walmurli, na mwenye kunyonyesha, kalhamili, hukumu yake ni kama mwenye mimba, fil hukmi, katika hukumu yake. Walmurli, na mwenye kunyonyesha, walhamilu, na mwenye mimba, kalmusafiri, kama msafiri, fi ujubi alqalai, katika wajibu wa kulipa, kwa sababu msafiri naye atakuja kulipa. Ama kulipa ndo wote hawatoki, hiyo kulipa ipo tu, tutafahamiana hapo eh? Kulipa ndo ipo. Watu ambao hawalipi funga yao labda ni watu wawili, tushafahamiana hapo eh? Yule ambaye kibaru sini, mkubwa wa miaka, awe ajuz, yani tuseme kwamba ni mtu ambaye mtu mzima mwanamke, au sheikh, Au yule ambaye mtu mzima mwanamme, au yule mgonjwa ambaye maradhi yake hayatarajiwi kupoa. Hawa ndani ya Ramadhani hawalipi, isipokuwa wanakula, wanatoa fidia, ndio imetoka hiyo, na kwa kila siku wanaokula. Lakini hawa wengine kama msafiri, ye huwa anatakiwa ajalipe, au hawa wenye mimba huko mbele za wengi wanakuwa na swali la kulipa vile liko. Lakini kama mtu hawezi kufunga kwa sababu tu uzima, huyo anatakiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ale, lakini kwa kila siku ile atoe fidia ya kibaba kimoja kwa kumpa maskini. Tushafahamia na ambaye au yule ambaye maradhi yake, maana maradhi yako aina mbili. Kuna maradhi yanayotarajiwa kupoa, tushafahamia, na huyu hatoi fidia, huyu anakula atakuja kulipa. Kuna maradhi yasiyotarajiwa kupoa, pengine ya muda mrefu, mara nyingine hata vidonda vya tumbo huwa vinaingia katika kesi hiyo. Huyu atakula, lakini kwa kadiri siku anaokula ile Ramadhani, maana atoe na fidia, na inaweza Ramadhani ndio imetoka. Tushafahamiana hapo. Sasa ingawa kutakuja swali, je, kuna hukumu gani ya mtu ambaye ana deni la funga na pengine akaja akafa kabla funga haja nini? Huko mbele litakuja swali, kwa sababu kuna swali jingine, je, afungiwe au anini? Tutakuja huko mbele, kuna swali hilo muhimu sana. Kwa hiyo kwa leo inshallah tuweke hapo, inshallah tutakuja kuendelea darsa ijayo. Kwa hiyo mpaka hapo inshallah tutaweka. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.